Wizara ya Afya imepokea kwa masikitiko makubwa taarifa hii inayozunguka mitandaoni kuwa mtaalamu wa afya katika kituo ambacho bado hakijatambuliwa amemshona mgonjwa jeraha kisha akalifumua kwa madai kuwa mgonjwa huyo hakuweza kulipia gharama. Ikiwa hili limetokea nchini Tanzania, basi ukiukwaji mkubwa wa huduma za kitabibu. Hivyo wizara inaomba wenye taarifa za wapi huku au kituo gani wawasiliane mara moja na namba ya huduma ambayo ni 199 ya Wizara ya Afya au watumie ujumbe mfupi kwenye namba ya Waziri wa Afya ambayo ni 0734 12 41 91.
Sitoa hizo ulizotoa zitatumika.
Hazitumiki.
Kwa nini usitoe sasa? Na kwa nini mimi nipo, kwa nini usinipigie mwenyekiti mtendaji?
Maandiko yako wapi sasa? Wenyewe sasa ndio wenyewe ndio wangekupigia.
Diwani kuna hili na hili. Wewe sasa hizi changamoto za kazi.
Ndio ni changamoto za kazi.
Sasa kama ni changamoto za kazi, wewe ulitakiwa sasa kabla hujamfumua. Kwanza ulimpokea saa ngapi?
Ilikuwa kama kwenye saa 5.
Saa 5 na ukampa huduma.
Ndio.
Sasa kama huduma ina changamoto kwamba hana hela, na sisi viongozi wako tupo, maana sisi ni viongozi wako, ndio maana tunategemeana.
Ndio. Ndio.
Wewe si ungenipigia mheshimiwa diwani, hebu sikiliza, kuna 1 2 3, unanishauri, sikiliza, unanishauri vipi kwenye hili?
Yaani yeye
Ukansikiliza na mimi nitazungumza nini?
ndio.
Au mwenyekiti wa kijiji, jamani kuna hili na hili na hili, maana hawa watu wetu wao kwenye hiki kitengo unapokea watu. Hii ni emergency, ajali.
Ndio,
Sawa, ajali ni emergency.
ndio.
Maana huyu mama hakuitarajia kwamba itaweza mtokee.
Ndio.
Leo umempa huduma, lakini ukamshona vizuri, ukatoa nyuzi.
Ndio.
Sasa hii wewe unaonaje hapo? Pakoje? Kitaaluma yako.
Anatakiwa alipie, alafu ndio.
Sawa. Ndio nasema wewe sasa umemshona, hana hiyo hela na amekwambia familia, na sisi viongozi wa serikali tupo. Si ungetupigia tukapeana ushauri wewe na sisi, maana wewe uko hapa kwa niaba ya serikali.
Mimi mimi nimwambia hivi atafute uwezekano ama akutafute wewe au awatafute ndugu zake wote. Unaona?
Yani ni hivi.
Hivi.
Mheshimiwa, isiwe
Hebu ngoja kidogo, tulia. Tulieni. Yani ni hivi. Hebu tulia, mimi nasema na wewe sasa.
hebu nisikie wewe, rekodi tu tukio vizuri.
Ndio.
Maana hii ni changamoto umepambana nayo.
Ina maana sana. Hebu ngoja.
Wewe ni changamoto hii. Sasa umeipata, sisi viongozi wako, aidha ngazi ya kijiji au ngazi ya kata.
Hebu achia kwanza kidogo. Hapa tufanye maamuzi tu, tumbebe afu takaya.
Lakini tutuambii changamoto kwamba diwani, wajua kuna mama hapa kapata ajali, kaletwa hapa, nimemshona, hana hela.
Huyu sio maamuzi.
Hii mheshimiwa inakuwaje? Ungenisikiliza mimi. Mimi naweza kumlipia huyu mama, sababu ndio wadau wangu hao.
Ndio.
Naweza nikamlipia. Lakini je, kwa nini usinishirikishe uchukue maamuzi kwanza ya kumtoa nyuzi mama aendelee na hili jeraha? Hivi kama ni wewe ni ndugu yako angefanyiwa hivyo ungekubali? Hebu twende hapo. Maana huyu sasa hivi ana watu. Haya, umemshona ukamtoa nyuzi kwamba haya baki na mjeraha wako.
Na mabandeji pia ulifunga.
Yaani alikuwa kamfunikia kila kitu.
Sasa mheshimiwa, huu mlolongo usiwe mrefu sana. Huyu mama apate tiba, lakini dokta tufanye naye mambo ya kisheria tena.
Sikia daktari, mimi naye kila siku mimi nakwambia ndugu yangu badilika.
Tusiongee muda mrefu sana wakati wanaendelea kuteseka hapa.
Ukifanya kazi na watu wa design hii